Ni cha kwako ulichoweka, hupati kitu kingine. Hata kama wanakwambia kuna ofa ya kukopa, sawa, utakopa, lakini malipo ni makubwa hivyo hivyo, yale ya kitu kimoja kile kile. Kwa nini usijenge utamaduni wa kutunza pesa zako wewe mwenyewe? Hata kama 5,000, weka benki, weka mahali fulani, wekeza za kwako, unatumia unavyotaka, alafu moyoni unasikia amani. Hapo kanisani utakwenda, ibada utafurahia, wakiimba wakisikia furaha, wewe unasikia furaha. Wengine unawalazimisha nini viongozi wa sifa, ruka ruka ruka, hawawezi kuruka, mioyo imelemewa na marejesho, mioyo mizito, marejesho yamejaa. Wewe imba, tutapambana, ruka, utagonga feni kule mwanangu, marejesho mazito, watu wamejaa marejesho. Bwana Yesu apewe sifa. Lazima upone, usilemewe na ulafi. Sichungi washirika walafi, utakuja kunililia, maana nisipokuambia nitaachwa na wewe utaachwa. Alafu utanishika hapa, mchungaji, hukusema kweli, hukusema kweli, na mimi unanililia hivi peke yangu, natembelea vidole hivi. Mbona tumeachwa watu huku tuambie? Nakwambia leo hii ni Injili ya Yesu Kristo, lazima ufuate neno la Mungu. Yesu anasema habari ya ulafi, ulafi wa pesa. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani ukijua kumpa yule aliyekupa kuna siri ya ajabu sana, tena hautapungukiwa tena, amani ya Mungu itakuwepo. Sipendi niwakose washirika kwa sababu ya ulafi wa pesa. Hawana muda wa kutoa pesa zao kwa ajili ya Bwana, kwa ajili ya kazi ya Mungu. Muda wao ni michezo, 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 yaani ni kuchezewa na shetani. Utachezewa mpaka lini? Kinakuja chajeo sasa, nacho atakuchezea, taingia chajeo. Bwana tusaidie sana. Yaani shetani anatafuta hata 500 yako, na kuna mashemasi wa mambo hayo, wakutu wa kuhamasisha bwana, kule kipo kimchezo kipo kule cha kuhubiri tukijua kwa kego, kimchezo kipo, unawahamasisha, lakini hatuwaoni wanahamasisha. Mbona kuja mama Yesu ndio tutie moyo kwenye kwaya, njoo kwenye uimbaji bwana, njoo kwenye uimbaji, njoo kwenye CGM, njoo kwa wamama, hatuwaoni, lakini mabingwa wa kualika watu kipo kule Kigoba, Kigoba kimeanza Kigoba, njoo kikikoboe, kitakukoboa kama kilivyokoboa, njoo njoo njoo, hao wapo kanisani. Lakini hapa si kijiwe cha kuhamasisha migoma na marejesho. Hiki ni kikundi ambacho kinamsubiri Bwana akija, tuende mbinguni. Bwana Yesu apewe sifa. Ulafi, Yesu anasema juu ya ulafi. Bwana Yesu apewe sifa. Huo ulafi wa pesa, ulafi mwingine ndio huo. Nimesema sadaka, ibada, maombi, kusoma neno havina nafasi vitu vya namna hii. Hii ni kwa sababu ya ulafi ambao upo ndani ya kanisa la Bwana leo. Hata wanaokoka wakituangalia wanatuona walafi, ina maana hao wanazaliwa na virusi vya ulafi. Lazima waone waliotangulia wameshinda ulafi. Bwana Yesu asaidie sana. Unakula au unatumia kitu chochote kupita kiasi. Tungeweza kuzungumza aina nyingi za ulafi, lakini hebu nikupe hizo vichache. Sijui umezielewa. Ulafi wa muda umeuelewa? Mwambie utawahi, utakuta kwa Mungu muda wake, au utatafuna mpaka muda wake? Ukimtafunia muda wake, hana furaha, anaumia. Yaani mpaka lini tubembelezane, tuambiane habari ya kuwa ibada leo? Bwana mafundisho mazuri yapo. Bwana Yesu asaidie sana. Kwani aliyeweka kipawa cha kuimba ndani mwako alikosea? Si alikuona una ustahili? Na Mungu anataka watu wabarikiwe kwa kipawa hicho, watu wafunguliwe kwa kipawa hicho. Sasa usipokuja itakuwaje? Tunataka kwaya sigombaniane hapa. Wamama mnapigana vibega na kwaya ya kanisa na kwaya ya vijana, waimbaji binafsi wapo. Hilo ndilo kanisa la Yesu Kristo linamuinua Bwana muda wote. Waimbaji binafsi wako wapi hapa? Hawapo. Kanisa lijae sifa. Ninapenda kanisa lililochangamka, lililojaa sifa. Kanisa la magonjwa magonjwa hapana. Lazima tuwe na shangwe, tupe shangwe Mungu wetu. Bwana Yesu apewe sifa.
Ulafi wa muda. Hebu shinda ulafi wa muda. Mwambie mwenzako, shinda ulafi wa muda. Anasema masumbufu, moyo usilemewe na ulafi na ulevi. Ulevi, mnafahamu kuna ulevi unaojua wa kunywa pombe. Kama unakunywa ile pombe uache. Mwambie mwenzako kama unakunywa uache. Hata ukialikwa kwenye sherehe za mataifa uache, usiende. Kuna wengine wanakuja vyupa. Walokole walikuwa gani kunywa pombe? Pombe ni mbaya, muda wote pombe ni mbaya. Lutu alizaa na binti zake. Walianzaje kuzaa? Walianzaje? Alianza kusema baba nakupenda, baba uko vizuri, baba uko safi kweli. Walianza nini? Walianza kufanya nini? Walianza kufanya nini? Walimpiga pombe kwanza, ndio ikawezekana kuzaa na binti zake. Bila pombe inawezekana usingeweza kuzaa hii. Kuna mwingine hujawahi kuona akitaka kumsemea mtu, huyu bibi ni mchawi, anaenda kunywa pombe. Bibi wewe, sasa mbona ukwenda kumwambia kabla bado hujaanza? Pombe ni kitu kibaya. Wamekusalia sana. Lakini kuna ulevi ambao si ulevi wa pombe. Hebu nikusomee Isaya. Isaya 51:21. Isaya 51:21. Nataka usikie hapo. Biblia inazungumza ulevi tofauti na pombe. 51:21 Isaya. Biblia inasema hivi. Hiyo 51:21. Basi kwa sababu ya ulisikiliza neno hili, wewe uliyeteswa na kulewa, lakini si kwa mvinyo. Unaweza pewa sifa. Mtu anaweza akalewa lakini si pombe. Na Yesu anasema jiangalieni mioyo yenu isije ikalemewa na ulafi na ulevi. Bwana Yesu asaidie sana. Mtu anaweza akalewa kama hapo mateso, amelewa mateso, tumesoma hapo. Lakini mtu anaweza kulewa na furaha, anaweza akalewa na cheo, anaweza akalewa na vitu, akalewa na nguo, akalewa na pesa, anaweza akalewa na vitu, akalewa na vitu, cheo chake kikamfanya mtu awe mlevi, amelewa, ajali wenzake na wasema wenzake kama vile yeye anayetafuta maisha au pumzi alijiwekea mwenyewe. Hivyo ni vitu ambavyo mtu akifanikiwa, mwingine hulewa hata hawezi kukumbuka wenzake. Amelewa na mambo mazuri, hata jamaa zake hawakumbuki. Ni ulevi. Unaweza ukampata mtu akalewa kwa nafasi aliyonayo, akajikuta na yeye sasa anafanya vituko kwa sababu ya kulewa. Siku moja nilikuwa na nyumba moja, mtoto mmoja alikuwa amekuja kunisalimia pale nilipoketi mbele, anacheza cheza, ruka, cheza, ruka, mtoto anaruka ruka, cheza cheza, akafika pale kwao akasema, ukijua leo tunakula nini? Ukijua leo tunakula nini? Anauliza mimi. Mimi nikasema kujibu mtoto huyu, sasa ikaja kwenye mtego. Ukijua leo tunakula nini? Nikasema sijui. Nyama ya kuku, nyama ya kuku. Wamepika tayari, wamechinja. Mimi nikasema hapa siagi mapema. Kwa taarifa hii ya mtoto hii siagi mapema. Nikaongea, nikaongeza maongezi, nikaongeza maongezi, nikapakuliwa. Kweli nikala, niligusi, nikaongea. Lakini taarifa nilianza kupata kwa mtoto, alilewa. Alilewa nyama nyumbani, alilewa. Kwa hiyo alipolewa akanipasha habari mapema. Mimi nikasema wewe mwenyewe hata kama usiponiambia mimi tayari kuna waliolewa nyama wameshaniambia hapa ipo. Kwa hiyo unaweza ukalewa chochote, mafanikio. Mtu alikuwa chini, tunamuona hapo kanisani, Bwana akamuinua. Baadaye kuinuliwa, tunamshangaa, hataki salamu, hataki kuongea na wenzake. Hayo mambo yametokea wapi? Mtu huyu amelewa. Bwana Yesu asaidie sana. Watu wanalewa mafanikio. Kuna mchungaji mmoja alikuwa anafanya kazi ya mchungaji kwenye kanisa fulani. Alikuwa anafanya kazi miaka hiyo na wazungu.
Wazungu kabla hawajatoka Uingereza, hiyo ni kanisa la Waingereza. Basi yule mweusi mweusi sana yule padre mweusi sana. Sasa alipokuwa anatoa ibada, anaanza sikia, sikia, sikia Bwana Mungu wa Israeli, Bwana Mungu wako ni Mungu mmoja, pende Bwana Mungu wako. Na anafanya mpende Bwana Mungu wako kama nafsi yako. Hii ndiyo iliyo amri iliyo muhimu yao Watunduru. Anaongea kama mzungu anapoongea, na wazungu wanakuwa na nywele zinakuja huku, wanapoongea anafanya hivi, nywele zile zinasua. Na yeye yule Mwafrika yule ana nywele za kipilipili, lakini anafanya sikia Bwana Mungu wa Israeli, Bwana Mungu mmoja, Mungu wako, pende Bwana Mungu wako kama nafsi yako. Yaani imemnogea ile kazi wanaofanya wazungu, na yeye alikuwa Mwafrika wa kwanza kwanza kupata uchungaji. Kwa hiyo katika kujidaidai kwake na wanapoongoza ibada, vionjo vyake ndio hivyo, yaani ile kazi ndio amelewa na hiyo kazi. Basi watu wanacheka, wanaweza kuzalia. Kulewa kunaweza Mungu akikuinua unaweza ukawasahau wale waliokusaidia wakati uko chini, huwajui. Fulani ni namba yake sina, una namba yake, simjui, humjui leo. Hii ni kwa sababu ya ulevi. Yesu anazungumzia ulevi kwa upande wa namna hiyo. Unasahau umetokea wapi. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema jambo la mwisho, mioyo isije ikalemewa na ulafi na ulevi na masumbufu ya maisha haya. Bwana Yesu apewe sifa. Masumbufu ya maisha haya. Kuna masumbufu yanaweza kumlemea mtu. Dunia ina vingi vipya vinavyovutia, bado vitamfanya mtu aige kila kitu. Kuna mwinjilisti mmoja tulikuwa naye kule kwetu, alitutembelea. Alikuwa anafanya na biashara, ana print t-shirt, anauza pia na anapata hela sana. Ndio t-shirt ndio tunazionaona. Anafanya hiyo kazi, anapata hela sana. Alipofika pale mwinjilisti akamwambia maji ya kunywa, ndio akamwambia maji ya kunywa. Anamwambia akaja akasema nahitaji maji mengi, ndoo kama tatu. Ndoo kama tatu. Siogagi na sabuni moja. Kwa hiyo anapoenda kuoga anachukua sabuni tatu. Sabuni za kuogea aina tatu. Anazichukua hizo kwenye makasha yake. Anaoga yeye, anaogea sabuni tatu. Wakati sisi tulikuwa tunayoosha vyombo ndio hiyo hiyo, tunayofulia nguo ndio hiyo hiyo, tunayoogea ndio hiyo hiyo. Yeye ana sabuni za kuogea zile special Imperial, kuna Lux, kuna kitu gani. Basi anazichukua tatu, anasema mimi sioge maji kidogo. Na anapotembea ana kama ananyatanyata fulani, yaani kama ananyanyuliwa na spring fulani anapotembea. Mwinjilisti huyo. Nasema tumeingiliwa na wainjilisti leo. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema ndivyo watu wanavyoishi huku mjini, huku hamjui mambo. Weka maji mandoo matatu, siwezi kuoga ndoo moja. Na taulo lake ameweka hapa sabuni zake tatu. Hapo sisi tukiangalia tunajiona ndio mashamba, tunaongea sabuni ya kuosha vyombo, tunajiona washamba, tunajiona wanyonge, tunajiona sisi watu wa chini, lakini kumbe ni uongo. Sisi na sisi ni wa maana, hata kama tulikuwa tunaongea sabuni ya kuoshea vyombo. Sasa dunia unapoifuata ina mengi ya kukueleza na mengi ya kufuata. Utafuata kila kitu, utafuata masumbufu ya dunia. Ni eneo pana, sina muda wa kuelezea. Leo utatubandikia makucha marefu marefu, mikono yote makucha. Kuna mtu mmoja alikuwa anabandika makucha, lakini ugali na kijiko. Ugali unaoga na kijiko, ugali si ufinye kabisa, ugali na kijiko. Makucha utatuwekea makucha hapa, piga makofi, unaogopa kupiga, si hata banduka makucha. Masumbufu ya dunia yamejaa, hayo yanakutafuta wewe uyafuate. Leo utakuja umichonga humu, umetubandikia vitu kwenye magofu. Tukikuangalia mbona macho mengi mengi, kumbe umebandika vitu, utabandika Sifa. Masumbufu ya dunia yamejaa, na hayo yote yanataka uwe mlafi, ufuate hivyo vitu. Minyoo ya kunyoa, si unaona wananyoa mambo hayo jamani, kuchonga. Vijana wanasema si tunaenda kuchonga, unaenda kuchonga, unaenda kuchonga nini? Kuchonga kichwa. Utachonga michongoo na michongoo, leo sasa hivi, sasa vile, sasa hivyo, sasa hivyo. Leo umechelewa kanisani kwa sababu ya kwenda kuchonga. Ulize mwenzako, wewe umechelewa kuchonga. Kuchonga. Wamama mlikuwa mjui. Wababa kuchonga siku hizi kuchonga. Kuchonga kuna wachelewesha. Yeye amechonga hivi, anaona nyoki. Amechonga vile, umemwona fulani amechongea huku, unachonga na huku. Kinabaki nini? Unachonga chonga tu, kinabaki nini? Yaani kichwa unakichonga chonga kama vile wale wa mawili wanachonga vinyago. Wewe ni kuchonga chonga, ni kuchonga chonga. Sikukataa, sikuchonga. Inawezekana mchumba wangu ndo anapenda watu wa kuchonga chonga namna hiyo. Mimi sikataa, mimi nakwambia usile muda, chonga basi mapema. Bwana Yesu asaidie sana. Pointi yangu ni kwamba Mungu anateseka kwa ajili ya ulafi wa muda. Bwana Yesu apewe sifa. Huyu ni Mungu ambaye amefanya makubwa katika maisha yetu. Yesu anasema ile siku itakuja ghafla. Haya masumbufu ya maisha yamejaa. Vitu vipya vinaumbwa ambavyo havijatokea, kesho vitatoka, wiki ijayo vitatoka. Utasumbua nyumbani. Mume wangu nataka cha hivi, nataka kitenge cha vile, kibatiki, si kibatiki, nataka kiatu cha kuchomoa, nataka cha kisigino. Utamkondesha huyo mtu kumdai vitu kila siku. Masumbufu ya maisha haya yapo. Bwana anasema tuangalie mioyo yetu. Sasa hivyo vitu ndio vitu vya kutazama moyo wako. Bwana Yesu apewe sifa. Hivyo ndio vitu vya kutazama moyo wako. Je, moyo wangu una masumbufu haya? Moyo wangu una ulafi? Moyo wangu una ulevi? Moyo wangu umejaa masumbufu gani? Hebu naomba usimame upande wetu. Tazama, naomba ombi moja tu la toba. Tutatubu kwa ajili ya kanisa. Tumelemewa na vitu. Mwambie Bwana, natubu. Nimelemewa na ulafi.